Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hii kitaalam tunaita mwana kulifine mwana kuligeti. Baba yangu alinambia utavuna ulichopanda. Ebane, nadhani watu wengi sana walihitaji kuona matokeo ya kura za maoni jimbo la Morogoro Kusini Mashariki alikokuwa anagombania Hamis Shaban Taletale maarufu kama Babutale. Hii ni baada ya kuona matokeo ya watu kadha wa kadha ambao wapo kwenye kiwanda cha burudani kuwa sio mazuri. Matokeo kama ya Mwijaku ameambulia kura 0 kule Kawe. Matokeo kama ya ndugu yangu Mpoki pia aliambulia kura 0 kule Kigamboni, huko Zamaradi Mketema akiambulia kura 2 tu katika jimbo la Kinondoni. Ndugu yetu Steven Nyerere aliambulia kura 6 katika jimbo la Iringa mjini kule. So baada ya matokeo ya watu wengi sana ambao wako kwenye kiwanda hiki cha burudani kutokuwa mazuri, watu wengi walihitaji kuona matokeo ya meneja wa nguli wa muziki huo Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na kiongozi pia wa Wasafi, namzungumzia Babutale, matokeo yake yatakuwaje? Na uwezi amini, Babutale ameibuka mshindi katika kura za maoni jimbo la Morogoro Kusini Mashariki kwa kupata jumla ya kura 318. Anayemfuatia ni Omar Tim Gumba amejipatia kura 242. So Babutale ameibuka mshindi wa kura za maoni jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Makofi kwake tafadhali. Wasanii kadha wa kadha kutoka rekolebo ya Wasafi na wasanii wote ambao hawatokei rekolebo ya Wasafi ila wameguswa na hiki ambacho amekifanya Babutale kuibuka mshindi wa kura za maoni huko jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Wamempost Babutale na kumtakia kila laheri na kutaka Babutale aweze kuchaguliwa au kupitishwa na Chama cha Mapinduzi ili awe mgombea wa jimbo hilo rasmi sasa kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Viongozi wenzake ndani ya rekolebo ya Wasafi kama Mkubwa Fella naona hapa amempost na kuandika ujumbe ufuatao: hongereni sana wanangu Shabib na Hamisi au Babutale, kila hatua ni dua. Ni ujumbe wa Mkubwa Fella, mmoja kati ya viongozi wa pale Wasafi. Naona post ya Queen Darleen, mmoja kati ya wasanii ambao wanaunda rekolebo ya Wasafi, pia naye alimpost Babutale na kuandika ujumbe ufuatao: hakika tabasamu lako linaashiria mabadiliko ya Morogoro Kusini Mashariki, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, hakika wewe ni kiongozi sahihi. Akamtag Babutale, hakika wewe ni kiongozi sahihi. Akamtag Babutale na kuweka emoji za makopa pamoja na emoji ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo amelifanya kuwapa moyo wa ujasiri wana Morogoro Kusini Mashariki, wajumbe wale wa CCM, na kumchagua Babutale. Zuchu pia msanii mpya kabisa kutoka Usafini, msanii ambaye juzi kati hapa amefanya balaa kubwa pale Mlimani City, pia naye ameandika ujumbe ufuatao. Aliposti picha akiwa na Babutale na kuandika ujumbe ufuatao: Mwenyezi Mungu akishakuchagua haijalishi ni nani alishawahi kukukataa, uchaguzi wa Mwenyezi Mungu ndio sahihi. Bosi, wewe ulichaguliwa kuwa kiongozi sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya makusudi ya Mwenyezi Mungu Baba, au kang'are na ukaing'arishe Morogoro Kusini Mashariki. Nina shauku ya kuiona Morogoro Kusini Mashariki mpya kabisa. Babutale hai, Mkubwa Fella hai hai. Huyo ni Zuchu, msanii mpya kutoka Usafini. Pia Mbosso Khan Mbosso Mshedede aliandika ujumbe ufuatao: hongera sana Boss Tale, na Mwenyezi Mungu akufungulie kwenye safari yako hii mpya ulioianza. Akamtag Babutale. Lava Lava pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ufuatao: Morogoro jembe ndo hili, akamtag Babutale. Morogoro jembe ndo hili, akamtag Babutale. Rayvanny Vivan Boy Chuma pia naye alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe ufuatao: binafsi naamini uongozi ni karama yako, vikwazo, majonzi, matusi na kila aina ya mitihani ni sehemu ya uongozi. Upambane peke yako, tupo pamoja na wewe. All the best. Akamtag Mheshimiwa Hamis Shaban Taletale, akamtag Babutale. Huyo ni Rayvanny Vivan Boy Sallam SK. Kabla sijaenda kusomea post ya Diamond Platnumz, naomba nikusomee post ya Sallam SK, moja kati ya viongozi wa pale Usafini na ni manager pia wa nguli wa muziki huu wa Bongo Flava, namzungumzia Naseeb Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz.
Sallam aliandika ujumbe ufuatao: nadhani wajumbe wa Morogoro Vijijini Kusini Mashariki mmezitendea haki kura zenu za maoni kwa ndugu yangu Hamis Shaban Taletale, kwani huyu kijana alizaliwa kuwa kiongozi. Ondoeni shaka juu ya hilo. Hamis Shaban Taletale ameongoza kwa kura za maoni 318 na anayemfuatia akiwa na kura 242. Hongera, akamtag Babu Tale. Ibane, tuje kwenye posti ambayo ameposti nguli wa muziki wa Bongo Flava na sio pia wa rekolebo hiyo ya Wasafi. Aliandika ujumbe ufuatao: sio tu ushindi bali ushindi wa kishindo. Nasemaje? Kama nilivyosema mwanzo, sina mashaka na uongozi wako. Kama uliweza niongoza mimi na Wasafi kwa ujumla na wasanii mbalimbali tukaweza fikia hapa, basi naamini unaweza iongoza vyema Morogoro Vijijini Kusini Mashariki na kuipatia maendeleo wanayoyataka. Tunasubiria kamati kuu imalize shughuli, tuanze kupumua manyimbo na kampeni ianze, tulichukue jimbo kwa kishindo. Akaweka emoji za kucheka, Tale hoye, akaweka alama ya kuuliza. So anauliza Tale hoye, mko tayari kwa Babu Tale awe mbunge wa Morogoro Kusini au apitishwe na Chama cha Mapinduzi akuwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki? Ebane, ni hatua kubwa ambayo Babu Tale ameipiga kwa kuongoza kwa kura za maoni ndani ya jimbo la Morogoro Vijijini Kusini Mashariki.
Niweke alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani. Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante.
Huenda kuna baadhi ya watu walihisi huenda Babu Tale pia hatambulia kura mbili tatu, lakini Babu Tale ameweza kushinda kwa kishindo huko Morogoro Kusini Mashariki. Na sio tu wasanii wa Wasafi ambao wamemtakia kila laheri huko, wasanii mbalimbali kutoka rekolebo mbalimbali wamemtakia kila laheri Babu Tale kwenye uchaguzi huo wa Morogoro Kusini Mashariki. Lakini all in all, tumuombee wale watu ambao mnapenda kuona Babu Tale akichaguliwa kuwa mwakilishi wa CCM kwenye ubunge, ngazi ya ubunge katika jimbo hilo la Morogoro Kusini Mashariki, basi muombee kila laheri aweze kuchaguliwa na kamati kuu. Kozi hapo sio kwamba amechaguliwa na kamati kuu. Kamati kuu ndo inaweza kumpitisha mgombea ambaye wao wanaona na sifa stahiki na wanazozitaka ili apeperushe vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi. Jimbo la Kigamboni pale siku ya jana ndugu yetu aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alishika nafasi ya pili, huku Dr. Faustin Ndugulile akishika nafasi ya kwanza, lakini haimaanishi kwamba Dr. Faustin Ndugulile ndo tayari amepita. Tunasubiria majibu kutoka kamati kuu ya CCM, wao ndo watampitisha mgombea wa ngazi hiyo ya ubunge katika jimbo husika. So washindi wa kura za maoni katika majimbo yote sio kwamba wamepita. Kamati kuu ya CCM ikikaa, wao ndo watamchagua mgombea ubunge katika majimbo hayo ambayo tumeshuhudia kura za maoni zikimalizika. Na kuacha hapa na moja kati ya video inamuonyesha Babu Tale akiomba kura kwa ndugu zetu wa kule Morogoro Kusini Mashariki vijijini kabisa, ambako Babu Tale anagombea ubunge au ameomba ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi ili aweze kuipeperusha vizuri bendera ya chama hicho. Jina langu naitwa Middlesimba.
Niweke alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani. Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante. Alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani. Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante. Alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani. Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante. Alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani.
Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante. Alama kwenye jimbo langu, niweke alama nyumbani nilikotoka, na umaarufu mkubwa sana nje ya Afrika. Hao wanaonijua wanatakiwa wanisaidie mimi na mimi nikasaidie nyumbani. Naomba wana Morogoro Kusini Mashariki, hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza. Hii ni adhina ambayo hamtakiwi kuipoteza, mtajutia nafsi zenu. Asante.